Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukiwa katika mwendelezo wa kitabu hiki cha Sharhu Sunna cha Al-Imam Al-Barbahari rahimahullahu ta'ala, ambacho kimefanyiwa ta'liq na Sheikh Fauzani hafidhahullah. Leo tukiwa katika masala ya 150. Qala al-muallif rahimahullah, amesema muallif Allah amrehemu, wa idha ra'aita ar-rajula, na pindi utakapomuona mtu, radia at-tariqi wal madhhabi, ana njia mbaya na mwenendo mbaya, fasiqan, ni fasiq, anafanya matendo ya ufasiq, fajiran, muovu, sahiba maasin, ni mtu ambaye anafanya maasi, dhaliman, anafanya dhulma, wa huwa min ahli sunnati, na yeye ni katika ahli sunna, fashabhu, basi usuhubiane naye, wajlis ma'ahu, na ukae naye pamoja, fa innahu, hakika yeye, laisa tadhurruka ma'asiyatuhu, maasi yake hayatokudhuru wewe. Ta'liq. Qawluhu wa idha ra'aita ar-rajula radi'a at-tariqi wal madhhabi fasiqan fajiran sahiba ma'asin dhaliman wa huwa min ahli sunnati fashabhu. Musahabatuka lilfasiqi sunni, kusuhubiana kwako na mtu fasiki aliyesunni, ala ma fihi min alfisqi, juu ya kile ambacho kipo kwake kutokana na ufasiki, wa fi'li almaasi, na kufanya kwake maasi, wa mujalasatuka lahu khairun, na kukaa kwako na yeye kuna kheri, min mujalasatika lilmubtadi'i, kuliko kukaa kwako na mtu wa bid'a. Lianna al-asi, kwa sababu yule mtu mwenye kumuasi Allah, yaarifu, anajua, annahu asin, hakika yeye ni asi, amemuasi Allah, amemkosea Allah katika jambo ambalo Allah haliridhii. Wayurja annahu yatubu, na utarajiwa yeye atatubu, kwa kuwa anajua haya ni maasi, utarajiwa kwamba ataomba toba, atarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na itafika pahala ataacha haya maasi yake. Bikhilafi almubtadi'i, tofauti na mtu wa bid'a, fa innahu, hakika huyo mtu wa bid'a, ya'taqidu, anaitakidi, anaamini mia chini ya mia, annahu ala haqqin, hakika yeye yupo juu ya haq, matendo anayoyafanya ni haq, anapata thawabu, analipwa ujira, tapata pepo kwa matendo hayo. Wala yatubu, na wala haombi toba, harejei kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Falmubtadi'atu la yatubuna fil ghalibi, na watu wa bid'a mara nyingi hawatubu. Liannahum yarawna annahum ala haqqin, hakika wao wanaona kwamba wao wapo juu ya haki. Walaysa hadha ma'nahu annaka tujalisi al-usata, na maneno haya hayamaanishi kwamba wewe unaruhusiwa ukae na watu wenye kumuasi Allah. Maneno haya ya al-Imam al-Barbahari hayamaanishi kwamba wewe unaruhusiwa kukaa na watu wenye kumuasi Allah. Walaysa hadha, na hayana lengo maneno haya kwa kuonesha kwamba maanahu, maana yake annaka tujalisi lusata, hakika wewe unatakiwa ukae na watu wenye kumuasi Allah. Lakin maanahu, lakin maana yake na kusudio la mtunzi, anna mujalasata al-usati, hakika kukaa na watu wenye kumuasi Allah, min ahli sunnati, miongoni mwa watu wa ahli sunna, khairun, jambo hilo lina khairi, min mujalasati almubtadi'a, kuliko kukaa na watu wa bid'a. Ibara hii maana yake ni hiyo, haimaanishi kwamba wewe unaruhusiwa kukaa na watu wenye maasi, bali maana yake wewe kukaa na watu wenye kumuasi Allah miongoni mwa ahli sunna, jambo hilo ni kheri kuliko kukaa na watu wa bid'a. Wa in kana dhahiruhum alibadata wassalaha, japo udhahiri wao, yani watu wa bid'a, uwazi wao unaonekana kwamba wao ni watu wenye kufanya ibada sana, wao ni watu wenye kufanya mambo mema sana. Kwa hiyo ukimwangalia mtu kwa uwazi, housing yake inaonyesha kwamba huyu ni nani? Ni mwema. Lakini ukweli na uhalisia unabaki pale pale, kukaa na mtu huyu kuna shari kubwa sana. Ni afadhali kukaa na mtu ambaye muonekano wake kwa uwazi unaonekana kwamba huyu ana shari, lakini undani wake mtu huyu ana nini? Ana kheri. Hadha qasdu almuallif rahimahullah, hili ndiyo kusudio la mtunzi Allah mrehim. Wala shakka, hakuna shakka, anna albid'ata sharrun, hakika bid'a ni shari. Wa ahabbu ila shaitani, na inapendeza zaidi kwa shaitani, min almasiyati, kuliko maasi. Bid'a ni shari na anaipenda sana sheitani kuliko anavyopenda maasi mengine. Lianna sahiba albid'ati la yatubu minha, hakika mtu wa bid'a hatubu kwa Allah kutokana na bid'a yake, kwa kuwa yeye anaona kwamba yupo juu ya haki. Bikhilafi sahibi almasiyati, tofauti na mtu mwenye kufanya maasi, fa innahu yurja an yatuba minha, hakika yeye utarajiwa atatubu kutokana na maasi yake hayo. Liannahu ya'taqidu annaha ma'siyatun, Hakika yeye anaitakidi na anaamini na anajua 100 chini ya 100 kwamba haya ni maasi, lakini nafsi yake ndiyo ambayo imemfikisha afanye hayo. Inna nafsa la ammaratu bisui, kwa kuwa nafsi inaamrisha maovu ndo akafanya haya, si kwamba anaitakidi maasi ni halali. Wayakhjalu, na anayaficha maasi yake, anayasitiri. Wala yubayinuha, wala hayabainishi kwa watu, na yakibainika kwa watu si kwamba amekusudia kuyabainisha, ila yanapokuwa mengi ndio watu watakuwa wameyajua. Kwa hiyo anayaficha mwenyewe kwa kuwa ni jambo baya. Bikhilafi almubtadi'i, tofauti na mtu wa bid'a. Mtu wa bid'a yeye bid'a yake anaitangaza, maulidi anatangaza, itima anatangaza, talqini zake anatangaza, na anasema hii ni sunna, tukimzika mtu ni sunna, tulete talqini hakadha. Kesho kuna mi'raj, mwezi huu ni mwezi wa Rajab, kwa hiyo kutakuwa na muhadhara pale na kitasoma kisa cha mi'raj na mambo mengine yasiyokuwa haya. Wanatangaziana wenyewe, wanafanya makongamano ya kibid'a. Kongamano ni bid'a, wanatangaziana wenyewe makongamano. Watu wa sunna wanafanya mihadhara, watu wa sunna wanafanya durus, sio makongamano. Mnafundishana ujasiriamali. Wanawake wanatakiwa wawe wajasiriamali kwa sababu Bi Khadija alikuwa mfanyabiashara. Kwa hiyo wanawake wenyewe wanatakiwa wajitahidi. Hii ni ishara kujulisha mtu huyu yuko mbali kabisa na dini, hajui dini. Bibi Khadija alikuwa anafanya biashara mwenyewe, alikuwa anaenda kuongea na wateja huko na huko, alikuwa anawatuma watu. Miongoni mwa watu ambao alikuwa anawatuma nani? Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kabla hajawa nabii. Alikuwa na waajiri watu wanafanya kazi. Sasa leo hii wanawake wa Kiislamu, wewe na bid'a yako na uhizbi wako unawahimiza watu watoke ndani waende masokoni, waende wakagusane na wanaume. Kuna mukhalat baina rijali wan nisa, eti anaenda kutafuta biashara, kutafuta ujasiriamali. Na hii aya ya Allah subhanahu wa ta'ala naiweka wapi? Waqarna fi buyuti kunna, tulianeni, mtulizane katika majumba yenu. Wala tabarrajina, msitangetange ovyo. Tabarruj aljahiliyati alula, kama walivyokuwa wanatangatanga ovyo wanawake wa makafiri wa mwanzo. Wanawake wa makafiri wa mwanzo, mtu anachukua mguu wake, anavaa kiatu chake kirefu, alafu anaanza kutembea barabarani huku akiringa, henda huku na kule. Mwanamke wa Kiislamu anakuwa hivi? Hili jambo alipo, hili jambo alipo. Na hawa ambao wanahimiza wanawake wakafanye biashara, wachanganyike, waendeshe magari, waendeshe mapikipiki, wawe wajasiriamali, hawa ni mahizbi. Na hii haina maana kwamba mwanamke haruhusiwi kufanya biashara. Mwanamke anafanya biashara, lakini sampuli ipi? Tayib, qawluhu wa huwa min ahli sunnati fashabhu, ay ma lam yakhruj anil islami, iwapo hajatoka katika Uislamu, suhubiana naye. Innama indahu kabairu, hakika yeye na madhambi makubwa tu, duna shirki, kinyume na madhambi ya shirki. Shirki kubwa mukhrijun min almilla, ikiwa yeye ana madhambi makubwa tu, hajaingia kwenye madhambi ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, suhubiana naye huyu. Na hapa haina maana kwamba usuhubiane na mtu ambaye yeye anafanya madhambi akawa anachorachora, anajidai mganga, mganga wa kitabu. Hawa ni washirikina, sio huyu. Huyu haingii hapa.
Huyo aingie hapo. Mtu hamtibii mpaka alete kuku, hamtibii mpaka akamuoshe njia panda, hamtibii mpaka alete kitambaa, hamtibii mpaka alete, masharti yakawa mengi. Hao ni waganga, wanajificha kwa njia ya ruqya. Huyo na kakobe sawa sawa. Kwa hiyo huyu iwapo ana madhambi makubwa kinyume na shirki, suhubiana naye. Walaisa indahu bid'un, na hana bid'a. Ana madhambi haya makubwa lakini hana bid'a. Na ikiwa anayo hayo madhambi makubwa na bid'a hanazo, huyo hafai kabisa, ni mubtadi'i huyo. Kwa hiyo sharti yake asiwe na bid'a. Famujalasatuka lahu, kukaa kwako na yeye, akhafu, madhara yake ni madogo, min mujalasati almubtadi'i, kuliko kukaa na mtu wa bid'a. Kukaa na mtu wa bid'a madhara yake ni makubwa. Wa in kana almubtadi'u, japo atakuwa mtu wa bid'a, yudhhiru salaha wattuqa, anadhihirisha mbele za watu wema na uchamungu, anasali, anafunga funga za nafli, anavaa kanzu, vaa kilemba, anatoa sadaka, anatoa wakfu, anafanya mambo mengi, ana zuhudu, ana nyongo, ameipa nyongo dunia, anafanya mambo kadha na kadha, anasaidia Uislamu, na haya yakawa yako wazi kabisa, kwa kuwa yeye ni mubtadi, hata kama kuna dhihiri wema na uchamungu. Sikaina. Wa kama dhakartu laisa maana hadha, kama nilivyotaja hapo nyuma, maneno haya hayana maana anna sheikha, hakika sheikh yani Imamu al-Barbahari rahimahullah, yaqulu laka, anakuambia wewe, jalis ahla al-maasi, kana watu wa maasi, akaweka alama ya mshangao. Ibara hii usielewe hivyo. Shekhe yeye akuruhusu ukae na watu wa maasi, wa innama huwa yuqarinu baina mafsadati mujalasati al-asi, hakika si vinginevyo yeye anafanya muqarana, anaambatanisha, analinganisha baina ya mafsada yanayopatikana kwa yule mwenye kukaa na mtu mwenye kufanya maasi, analinganisha baina ya mafsada ambayo yanapatikana kwa sababu ya kukaa na mtu mwenye kufanya maasi, wa mafsadati mujalisi almubtadi'i, na mafsada ya yule mwenye kukaa na mtu wa bid'a. Fa mafsadatu mujalisi almubtadi', basi mafsada yanayopatikana kwa yule mwenye kukaa na mtu wa bid'a, ashaddu, ni mabaya na makubwa zaidi na yana shari zaidi, min mujalasati alasi, kuliko madhara anayoyapata ya yule ambaye anakaa na asi. Fakaifa bisahibi sunnati almutamassiki, ikiwa hivi basi vipi mtu akikaa na mtu wa sunna mwenye msimamo, faida yake sitakuwa kubwa zaidi? Bila shaka jawabu naam. Yani mtu akikaa na mtu wa sunna mwenye msimamo hali itakuwaje? Bila shaka jawabu itakuwa kheri, itakuwa nyingi zaidi. Idha kanat mujalasatu sahibi sunnati al-asi khairan, ikiwa kukaa na mtu wa sunna ambaye anamuasi Allah kuna kheri, min mujalasati almubtadi'ati, kuliko kukaa na watu wa bid'a. Fakaifa bimujalasati sahibi sunnati almuhtadi almutamassiki, hali itakuwaje kwa yule ambaye anakaa na mtu wa sunna aliyeongoka mwenye kushikamana na kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia? Bila shaka jawabu kwamba kheri yake itakuwa ni kubwa zaidi. Hadha huwa aljalisu salih, hii ndio faida inayopatikana kwa mwenye kukaa na mtu mwema. Qauluhu fa innahu laysa tadurruka ma'siyatuhu Hakika mambo yalivyo, maasi yake hayatokudhuru. Lianna maasiyatuhu alayhi, hakika maasi yake yatakuwa ni juu yake. Yule mtu wa sunna akafanya maasi, ukikaa naye maasi haya hayatokudhuru wewe, haya maasi yanabaki kwake yeye, kwa kuwa maasi haya hakutangazii wala hakulinganii, hakufanyii da'wa mshirikiane, kwa sababu yeye anajua hii ni shari. Kwa hiyo maasi yake yanakuwa juu yake. Hadha min babi almuqarana, hili ni katika mlango wa ulinganisho. Lakini almubtadi'a, lakini mtu wa bid'a, tadhuruka bid'atuhu, bid'a yake takudhuru wewe, ukikaa naye atakulingania. Mtu wa bid'a, bid'a yake takudhuru. Mathalan, ukikaa na mtu wa bid'a takwambia mimi usalafi na ukubali na masalafi na wakubali, lakini masalafi tatizo lao hawa wakikaa kazi yao ni kuwasema watu tu, wanakosoa tu, hawaoni kama wenzao wapo kwenye kheri. Kwa hiyo wakiacha hili tu, na wewe utaona kwamba hili jambo kumbe lina ngoja na mimi niache. Sasa nani atajua haki na batil ikiwa watu hawabainishwi? Nani atajua hii ni haki na hii ni batil ikiwa watu hawabainishi? Nani atamjua fulani kapinda na fulani hajapinda ikiwa watu hawabainishi? Usikae na watu wa bid'a, kaa na watu wa sunna, hata kama mtu wa sunna amefanya maasi. Wallahu a'lam bisawabin. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.